Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4, nitasoma ule mstari wa kwanza, tutaendelea. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Basi utaendelea hapo, utaendelea, lakini nataka kuna kitu kimoja nataka tujifunze leo, kwamba nyakati za mwisho kutakuwa kuna roho zidanganyazo. Sasa ukiendelea kuona hapo utakuta kuna roho zinaweza zikadanganya kupitia watu, kupitia watumishi, kupitia mambo kadha wa kadha. Lakini nataka leo tuangalie zile roho zidanganyazo ambazo mtu mwenyewe kabisa anaweza akawa anasemeshwa ndani na roho zidanganyazo. Na hii imekuwa ni shida kubwa kwa kanisa kwa sasa, kwa sababu hizi roho zidanganyazo ni nyingi, ni ziko kwa vurugu nyingi, kwa ukubwa wake, kwamba watu wanafuata roho zidanganyazo, kwamba yani leo anahubiriwa hiki, anasoma kwenye maandiko hiki, na anajua Mungu anataka hiki, lakini zile roho zidanganyazo zinapata nguvu ndani yake na kuanza kumdanganya ndani. Mmoja akawa ananiambia kwamba mchungaji, yani ndani yangu humu najisikia tu nisisikilize ibada, ndani yangu humu najisikia tu kusoma neno nisisome, yani kuna kitu kinaniambia kwamba usisome, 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 usisikilize sasa hivi, utasikiliza baadaye. Ni roho zidanganyazo, ni kazi kabisa ya Lucifer na malaika zake kuachilia roho zidanganyazo ndani ya maisha ya watu. Kwa hiyo unajikuta yale uyapendayo ambayo yanafaa mbele za Mungu huyafanyi, na yale ambayo huyafanya, ambayo huyapendi ndio unaoyafanya. Na Paulo alisema, akasema lile jambo nilitakalo kulifanya silifanyi, lakini lile ambalo nalichukia ndio nilitendalo. Ni nini hiyo? Ni ile dhambi inayotenda kazi ndani yangu, ni ile roho ya udanganyifu inayotenda kazi ndani yangu, inayonipelekea kufanya nisilolitaka na kuto kulifanya nilitakalo. Hiyo ni roho idanganyayo. Na watu wengi unakuta unaweza kushuhudiwa hilo kwamba ninatamani. Hamna, kuna watu wengi wanajua kabisa kwamba uzinzi ni shida, sio kitu kizuri kwa Mungu. Unakuta anafanya uzinzi huku anaumia. Sasa kama anaumia, kwa nini anafanya? Ni roho zidanganyazo ambazo zinaanza kukudanganya taratibu. Na hizi roho zidanganyazo zilianza hata kipindi cha kina Adam na Hawa. Zilidanganya pale, akafika akasema, kwani Mungu alisema kwamba ninyi msile matunda ya mti na ya miti ndani ya bustani? Akasema matunda yote tumeambiwa tule, kasoro kuna tunda ile amesema tusile, la ujuzi wa mema na mabaya, hilo tusile. Akasema hamna, kuleni, Mungu anajua mkila mtayajua yote. Kule ni roho inayodanganya, imeenda kudanganya. Nini lengo la kudanganya? Ili utoke kwenye baraka zako, ili utoke kwenye hatima yako. Kwa wengi wamedanganywa ili waondolewe kwenye baraka zilizotengwa kwa ajili yao. Unajua zipo baraka, ipo milango iliyo wazi mbele yako. Hakuna awezaye kuifunga ile milango. Adui hawezi kuifunga milango. Hakuna mapepo anaweza kuifunga milango iliyoachiliwa wazi mbele yako na Mungu, lakini yatadanganya. Roho zitakudanganya tu kwamba usifanye hiki, kuielekea ule mlango. Yaani kipindi unataka mlango uko wazi, baraka ziko wazi, kwenda kuzichukua, mapepo atakudanganya, maanake hayawezi kufunga ile milango. Mapepo atakudanganya, unajikuta unaenda dirishani, yanakudanganya, unakuta unaenda chumbani, mbona mlango uko wazi? Hayawezi kufunga mlango, lakini atatumia nguvu ya kukudanganya ili usiuelekee mlango wa baraka zako. Na hii ndio kitu ambayo nataka leo kila mmoja mmoja katika kuijua kweli hii kweli kamweke huru. Hapo asimame mtu mmoja aseme naanza upya. Roho zidanganyazo na ndio zinatumia njia nyingi. Unakuta unataka kuomba kausingizi kanakuja, unakuta unataka kuomba uchovu mzito sana unakuja, unasema wacha nipumzike kidogo, nikiamka nitaomba. Ndio imetoka hiyo. Unakuta asubuhi umeamka, asubuhi ukisema basi wacha niombe, unakuta kuna kauchovu, unasema ngoja nikienda kazini ile saa 4 kwenye break tu nitachepuka kidogo niombe. Wapi, ngoja nisikilize ibada, ibada imeshatumwa saa hizi, nitaisikiliza baadaye. Kuna roho zidanganyazo. Sasa unakuta kuna hiyo siku kwenye hiyo ibada tumeombea kitu fulani ambacho kinatakiwa kikuvushe kwa siku ile. Mapepo anakuja kukudanganya na kuambia utaisikiliza kesho.
Lakini kipindi maji yametibuliwa leo, kuna mtu inabidi atumbukie leo, kuna mtu ambaye inabidi apokee muujiza wake leo. Mapepo yanakudanganya, ibada ya leo unaisoma kesho, ibada ya leo unaisikiliza jioni usiku. Anza siku na Bwana. Ni kwa nini tunaiweka asubuhi? Ni kwa sababu kuna vitu ndani ya hii siku, ndani ya asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, kuna vitu tunataka uanze na Bwana ili vile vitu vizae matunda, vikuzalie muujiza. Kwa hiyo unapodanganywa na mapepo kwamba unaweza ukasikiliza jioni, umeondoka kwenye kusudi, kwa sababu saa 11 jioni haujaanza siku na Bwana, ndio unaimaliza siku. Alafu sasa saa 11 wao wenzako wanakutana na maombi ya jioni ama na maombi ya usiku ama maombi ya dharura. Maombi ya asubuhi yamekupita. Ni roho zidanganyazo zitakazokupa ratiba ili uondokane na uwepo. Nilikuwa naziangalia hizi roho mpaka muda mwingine nacheka. Unakuta kuna mtu anakuambia kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, anakuambia mchungaji, nataka nibadilishe simu yangu, contact left, alafu nitajoin na simu nyingine na namba nyingine. Unamwambia sawa. Ila akileft tu unakuta kuna wengine wawili tena wame left tata. Kwa sababu gani? Roho zinazodanganya zilikuwa zinawadanganya left left bwana. Alafu zile wakati zinamdanganya anatokea mtu akileft na zenyewe unaona mwenzako ame left na we left. Kwa hiyo ana left, kumbe mwenzie ame left, anabadilisha tu anarudi, yeye ndio ame left mazima. Kwa hiyo unakuta ni roho zidanganyazo. Kuna shuhuda nyingi sana ambazo zimetokea ambazo sio nzuri, sio shuhuda nzuri. Na actually kuna watu wengi ambao nawahudumia saizi in a very serious situation kwa sababu waliondoka kwenye magrupu yetu, alafu wamekutwa na matatizo, wamerudi wakiwa wako hoi, kwa saizi ninashughulika nao. Sasa angalia usije uka left halafu na wewe ukaja kwa join hawa ambao unashughulika nao sasa. Lengo kwa nini wanashughulika nao? Kwa sababu walipoondoka utukufu wa Bwana uliondoka, kuna vitu viliondoka kwao, hawakuwa na ongezeko la nguvu za Mungu kupitia ibada. Kwa hiyo wamevamiwa, wamerudi wengine waliondoka wazima, wamerudi wengine na magonjwa, wameondoka wengine wako hivyo, wengine wamerudi na vifungo, wengine waliondoka na ndoa zao nzuri, sasa wamerudi hawana ndoa. Kila mtu anarudi, lakini akirudi anarudi tayari amepoteza. Kwa nini? Kwa sababu mapepo hayawezi yakakudanganya ili upate faida. Yanakudanganya ili upate hasara. Unakutana na mtu anamwambia, mtu anaambiwa ndani usitoe fungu la 10, kwani ni lazima utoe fungu la 10? Alafu anakumbushwa kabisa kwamba maandiko yanasema unapotoa fungu la 10 unafungua madirisha mbinguni, zinamwagwa baraka mpaka ushindwe mahali pa kuweka, na ye Mungu ye mwenyewe anaingia kumkemea alaye mazao ya mashamba yako, na wala hapatakuwa na mzabibu utakaopukutisha majani kabla ya wakati wake. Kwa hiyo unajikuta zile baraka ni complete, ni kitu ambacho kinajishughulikia, hakuna juhudi za mtu binafsi hapo. Yaani wewe ukishatoa fungu la 10, vingine vinavyoendelea ni Mungu mwenyewe, vyote amevihold. Hakuna namna wewe utaingilia kati kwanza kuzuruhusu zile baraka zishuke. Wewe unawajibika tu kutoa fungu la 10. Kwa mapepo, kwa sababu yanaelewa ile complete, ile kitu ambacho kina ile set ya baraka zinazokuja ukitoa fungu la 10, yatakudanganya, yatakwambia usitoe, usitoe, usitoe bwana, utatoa kesho, utatoa wiki ijayo. Lengo la kukudanganya ili ule, halafu kisha kula, ili kwanza yule anayekemea alaye aondoke kwako. Yaani ile nguvu inayokemea alaye, ile nguvu ambayo mapepo akitaka kuleta magonjwa ili ukaitumia ile hospitali, ile nguvu inazuia yale magonjwa, kwa sababu ni alaye huyo, anamkemea alaye. Inapotaka kutokea hali yote uharibifu, anayekemea alaye anasimama kumkemea alaye. Kwa Mungu ameandaa nguvu zake ambazo ziko pale pasipo kustruggle, wewe pasipo kustruggle, ameandaa malaika wa upanga, malaika wa vita wanaokuzingira kwa sababu ya ile fungu la 10 ambalo ulilitoa. Kwa sababu lile fungu la 10 linaruhusu, linadai vile vitu vyote kuwepo, linadai ulinzi, linadai hiki, linadai hiki. Kwa hiyo mapepo ili ya kuingia hayawezi kupigana na ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako kwa sababu ya wewe kutoa fungu la 10, kwa sababu ni agano, ni makubaliano Mungu ameweka. Kwa hiyo kwa sababu, na akasema mnijaribu kwa hilo muone kama hii kitu ninayoongea sitaifanya. Ukasome Malaki pale sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7 utaona hapo. Lakini mapepo hayana uwezo wa kuingia Na kudisturb. Hayawezi kumgusa mtu anayetoa fungu la kumi, hayawezi. Kwa hiyo yatakachokifanya yanakudanganya ili usitoe, kwa sababu ukitoa hayana uwezo wa kuingia kwako. Kwa hiyo yanakudanganya ili usitoe. Yakiona umekomaa sana na umeng'ang'ana sana, yatakudanganya usitoe fungu la kumi kamili. Kwa hiyo yatakudanganya kwa njia mbalimbali, aidha utoe lakini usitoe fungu la kumi kamili. Na ndio maana unakuta maandiko yanasema leteni zaka kamili ghalani. Kwa hiyo inamaanisha kumbe ni maagizo ya kuleta kilicho kamili kama zaka, fungu la kumi kamili. Kwa hiyo unakuta mtu amepata 100,000, badala ya kutoa 10,000 anasema bwana acha nitoe 5,000. Yeye anasema nimeshatoa, lakini kumbe adui ananyanyua hati ya mashtaka ya kukushtaki na kupata uhalali wa kuingia ndani yako, si kwa sababu haujatoa fungu la kumi, lakini kwa sababu haujatoa fungu la kumi kamili. Lakini mapepo pia yatakudanganya unapolishikilia fungu lako la kumi, anakuambia utatoa kesho, utatoa kesho, ili yalete kitu kizito cha kufanya we ile hela uitumie. Yanajua kabisa hivi huyu mtu ameshakomaa na hii elimu ya fungu la kumi, tufanyaje? Ngoja kwanza delay, acheleweshe kulipa hiyo fungu, hiyo fedha aitoe, alafu kama hataitoa sisi tutakuja kwa njia nyingine, halafu tutaleta ugonjwa lese kwa mtoto wake, alafu hataweza kusema niache kutumia fungu la kumi, atatumia tu. Akitumia atakuwa ameshatoka kwenye ile plan. Aha. Kwa hiyo huyu mtu ili atumzuie asitoe, hebu kwanza tumfanye achelewe. Ni plani hizo, alafu baada ya hapo yanaanza kukuongelesha, kwa sababu ukishatoa tu hauna namna, mapepo yanaweza kaja. Kwa hiyo ni roho za kudanganya. Unakuta hizi roho za kudanganya zina operate pia kwenye maisha ya rohoni. Kwa mfano, mtu anataka kwenda kwenye ibada. Watu wengi siku hizi hawana ule moyo wa ibada tena. Unakuta ile moyo wa ibada umeshachukuliwa. Mapepo yanajua kabisa hayawezi compete na mtu mwenye ibada ndani. Kwa hiyo anamdanganya mtu, anasema usiende kwenye ibada bwana, kwani kuna nini? Kuna haja ya kusikiliza hata hizi ibada za Anza Siku na Bwana? Hamna haja. Ni roho zidanganyazo, ambazo hizo roho zidanganyazo zinaongea ndani, hazipigi kelele kwa sauti ya kama mimi ninavyosikika, zinaongea ndani, lakini zina nguvu. Zina nguvu tena si kidogo, kwa sababu unakaa hivi mtu anadanganywa kabisa, anakuambia kwani kusoma neno kuna haja gani? Unaposoma neno kuna haja gani? Lakini neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni nyundo ambayo inajitegemea. Unaposoma neno la Mungu ni kitu kinachojitegemea, kinaingia ndani ya maisha yako, kinapigana chenyewe. Neno la Mungu linaingia ndani ya maisha yako. Neno ndio Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema neno ni roho. Neno ni roho, kwa sababu roho inapoingia ndani yako kupitia neno, roho wa Mungu anapigana ndani yako. Ile neno linapigana ndani yako, ile neno linaachilia ushindi ndani yako. Adui analielewa hilo, kwa sababu anasema mwili haufai kitu chochote, roho ndio itiayo uzima. Maneno haya yanayokuambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo endapo hutasikia neno, hutapata roho na wala hutapata uzima. Ili usitembee kwenye uzima, ni lazima azuie roho isiingie ndani yako. Roho inaingia ndani yako kwa neno. Kwa hiyo neno lisipoingia ndani yako, ile roho haitaingia ndani yako na uzima hautapatikana. Kwa hiyo roho ni uzima, na roho, maneno haya yanayokuambia ni roho tena ni uzima. Kasome ile Yohana 6 mstari wa 63 hadi 65 ndio unayosoma haya. Kwa hiyo unajikuta roho inayotia uzima inatoka kwenye neno. Hivyo unavyosikia saizi kuna roho inakuja na kuingia ndani yako inayotokana na neno la Kristo, inaingia ndani yako. Ile roho inapoingia ndani yako inaachilia uzima ndani yako. Kwa hiyo ule uzima ndani yako unategemeana sana na hiki kitu kinachokuja kwako kukipokea. Kwa hiyo sasa adui, kwa sababu anajua uzima unaokuja kwa neno hawezi kupigana nao kirahisi, na yamkini kuna mapepo yamekaa hapo ya magonjwa, na mapepo ya magonjwa hayawezi kuondoka pasipo kuingia kwa kitu kingine kitakachoyaondoa, na kilicho jirani na rahisi ni neno ambalo ni Roho wa Bwana. Akiingia ndani yako anaondoa roho chafu zote za magonjwa. Kwa adui atazuia usisome neno, adui atazuia usilisikie neno, kwa sababu kwenye kulisikia neno kuna uzima. Lakini imani ambayo maandiko alisema tutazipinga mishale ya nguvu za giza kwa imani, unajikuta imani yenyewe huja, chanzo chake Ni kusikia. Imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kwa hiyo kwa sababu imani huja kwa kusikia na unapinga mishale ya adui. Kusoma katika ile Efeso 6, zile silaha anasema, na tukinyanyua imani inayopinga mishale yote ya nguvu za giza. Kwa hiyo imani inakuja kwa kulisikia neno. Kwa hiyo adui atazuia usilisikie neno ili imani isiumbike, ili usiweze kumpinga. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aelewe, roho zidanganyazo huwa hazidanganyi kwa hasara. Angalia mpaka leo tunapitia changamoto nyingi kwa sababu ya Adam alidanganywa pale. Kwa hiyo ni roho zilizomdanganya Eva alidanganywa. Baada ya Adam na Hawa kudanganywa, ule uharibifu unatembea mpaka hivi leo. Tunabeba miili ya uharibifu kwa sababu ya roho za udanganyifu. Kwa hiyo kuna roho zinazoweza kudanganya leo zikutoe kwenye baraka, na ndio maana huwa unapata shida kidogo, unakuta umeenda na mtu, ile muujiza unataka kutokea tu anaanguka, ile kuna jambo fulani anataka kutokea anarudi nyuma. Kwa hiyo unakuta kitu fulani kinataka kutokea anauliza. Kuna mtu mmoja akaniambiaje? Akaniambia mchungaji, hivi nimekuwa nikitoa fungu la 10 kwa muda mrefu na nisifanikiwi. Sasa nimeona bora niache kutoa fungu la 10, alafu baada ya hapo niache na sadaka, niache na kila kitu. Kwa hiyo nimeamua kumwacha Mungu moja kwa moja. Kwani hata siku mbili zilipita, alitandikwa, alirudi tena kuongozwa sala ya toba, akaanza upya tena. Kwa sababu gani? Ni roho zilizomdanganya, na mpaka saizi bado anaugulia kile kipigo alichopigwa kule, bado hajakaa sawa, bado tunaendelea kumsaidia kiroho, lakini aliondoka kwa roho zidanganyazo. Yaani yeye aliangalia mafanikio mengine, Mungu alimuonyesha kwamba hivi wewe ulivyokuwa unatoa fungu la 10 kutaka kufanikiwa, wewe ulikuwa unaangalia hela. Yaani alikuwa anaangalia fedha tu kwamba hivi mbona anatoa hivi, yani kama anacheza nini hizo wanazofanya siku hizo mipira, nini hizo wanatoa, wanachukua hivyo, wana nini, wanabashiri, inaitwa nini sio, wanabashiri ile kwenye mipira kwamba hii na hii itafanya hivi. Yaani na yeye anakuja kwa staili hiyo, lakini anashindwa kujua kwamba kumbe lile fungu lake la 10 kulikuwa kuna vitu vinamsaidia, kwamba kumbe kulikuwa kuna ulinzi wa afya. Alikuwa amelisahau hilo. Yeye alikuwa anaangalia tu kwenye ile biashara yake, alikuwa ana biashara yake ndogo, anaangalia kwenye ile biashara tu, mbona haimove. Amesahau ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo havionekani vinamlinda kutokana na yale matendo yake. Alikuwa ni msikilizaji mzuri wa ibada za Anza Siku na Bwana, alikuwa ni mtoaji mzuri wa fungu la 10 na tunaomba naye. Alikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa chochote ambacho tukisema mifungo anafunga. Alivyosema naacha kwa sababu naona kama hakuna maana yoyote, yeye anaangalia duka lake kule. Kumbe alivyoacha tu, siku ya kwanza ya pili alipigwa ugonjwa, akarudi, tukaanza kumuongoza sala toba, tukamsaidia, na saizi amerudi, lakini bado hajarecover vizuri. Lakini Mungu alitaka kumuonyesha ya kwamba kulikuwa kuna ulinzi mwingine, kulikuwa kuna vitu vingine. Alivyomwacha Mungu, Mungu akamuonyesha kona mbalimbali ambazo yeye alikuwa hajui kama kuna divine protection, kuna ulinzi wa kimungu. Aliangalia tu vitu vinavyoonekana. Sasa natamani niendelee, lakini muda wangu umeisha. Na najua kuna mtu mmoja Mungu amesema naye, hata kubali roho zidanganyazo. Ukiona ndani yako kuna kitu naambiwa ufanye, usikubali kudanganywa. Uliona kuna watu walipledge kwa habari ya mlima wa maombi. Kama ulipledge kwa habari ya mlima wa maombi, haiwezekani ukatoa kirahisi. Adui ataanza kukuambia hii hela wewe si uitumie tu, hii hela kwani lazima uitoe? Usi utatoa muda mwingine, na muda mwingine anaweza kusahaulisha kabisa. Lengo sio jema. Lengo ni kutaka kukutoa kwenye zile baraka zinazotokea pale penye ule mlima, na kuambia kuna uwepo wa Mungu mahali pale. Mtu mmoja atakayeweza kutembea rohoni akaelewa, atajiambatanisha na baraka zilizopo penye ule mlima. Yaani usikubali hata siku moja kudanganywa. Ule mlima umebeba nguvu za Mungu isiyo ya kawaida. Ni Mungu mwenyewe, kuna kitu ameweka kwa ajili ya mataifa yote, kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kuokoa watu. Kwa hiyo mahali pale sio pa kawaida, na wala usipachukulie pa kawaida. Na kama ulisha pledge, tamani sana kutimiza nadhiri yako, kwa sababu kuna nguvu iko mahali pale na kuna uwepo wa Bwana. Na ndio maana watu wengi wanashuhudia jinsi walivyofunguliwa baada ya kutoa sadaka yao ya kununua ule mlima. Kuna mambo mengi wameshuhudia, mengi kweli kweli, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bado mambo yanaendelea mahali pale. Tunataka kuanza ujenzi wa sehemu ya watu sasa Nyumba ya mchungaji na wachungaji wengine ipo tayari, tunaendelea. Nyumba za wachungaji ipo, ya nyumba ya ku accommodate wachungaji ipo tayari, tunaendelea kuifanyia ile nini finishing. Bado kuna hitaji wa fedha, jiambatanishe, usije ukadanganywa kwa namna iwayo yoyote kukaa mbali na baraka zile. Kwa hiyo mahali popote adui atakapokudanganya, mwambie no, ninajua nguvu iliyoambatana mahali pale, najua upako uliopo mahali pale, najua majibu yangu yapo mahali pale. Kwa hiyo usije ukaacha kujiambatanisha kwa namna iwayo yoyote. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu na imani yangu kubwa ya kwamba kuna kitu Mungu amekifanya. Naomba niombe kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ya ajabu ambayo Roho wa Bwana umeiachilia ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja. Watoto wako wamelisikia neno lako na wamejengeka. E Bwana, umesema siku za mwisho kutakuwa na roho zidanganyazo zitakazowatoa watu kwenye kweli yako na zitakazowapindisha watu kwenye miujiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba nguvu zako e Bwana zikatembee kwa watoto wako, wamelisikia neno lako. Ninawatenga na roho za kudanganywa, roho zidanganyazo, roho zinazowashawishi kurudi nyuma, roho zinazowashawishi kuacha wokovu, roho zinazowashawishi kuacha kusoma neno, roho zinazowashawishi kuacha maombi, roho zinazoleta uzito, roho zinazowashawishi kutotoa sadaka wala mafungu ya kumi, roho zidanganyazo zitoazo elimu ya uharibifu ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninawatenga watoto wako hawa na roho ya udanganyifu. Ninamtenga mtoto wako huyu na hila zote za udanganyifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka uzima, natamka afya, natamka ushindi, natamka furaha, natamka amani ndani ya maisha yako, na vyote vikawe kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea amani yako, pokea ushindi wako, pokea afya yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.